Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Na pia tunajifunza kwamba walikuwa ni watu makini wa kutunza mazingira. Wamepanda miti kama tulivyoambiwa, eneo hili walihamia baada ya eneo la kwanza walilokuwa wanaishi watu kuvamiwa na bahari na likazama, lakini wakapanda huku juu ambako kulikuwa ni uwanda mtupu hauna chochote, wakaimarisha, wakapanda miti, wakajenga majengo, msikiti mkongwe kama vile. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba wenzetu walikuwa wanathamini sana dini na wanafanya juhudi kubwa ya kutosha kwenye dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa JTVZZ popote ulipo, leo ni siku nyingine tena ambapo ni asubuhi hii ya takriban saa 1:30 za asubuhi. Tunaye Sheikh Mselem hapa ambapo ametoka kisiwani Unguja kwa ajili ya kufanya mihadhara katika misikiti tofauti tofauti, na leo tunavyozungumza yupo Ndagoni katika maeneo ya Chake Chake. Ndagoni kutoka mjini hadi Ndagoni ni takriban kilomita 7 anasema wenyeji wa hapa. Lakini hapa ambapo unamwona Sheikh Mselem ambapo amesimama na maikhwa hapa anazungumza ni Rasi Mkumbuu. Rasi Mkumbuu ni sehemu ambayo ina historia kubwa, ina historia ndefu. Hapo anavuna Sheikh Mselem kupata maelezo katika Rasi Mkumbuu. Kuna mengi ambayo tutapata baadaye kuwasikia akitueleza mwenyeji wetu hapa ambaye ndo anasimamia swala hili kwa njia
Kinyume na hili hapa lililosikia. Hili hapa ni jengo ni jipya. Hili hapa, hili ni jipya kabisa kwa mujibu wa hilo lilokuwepo siku hizo.
Haya ni haya majengo ya zamani, hichi kibanda hiki
Yapi? Hiki ni kipya hiki. Watu wataka hawa. Walikuja hapa wataka hawa waka
Milioni 20 tumejengwa
hata ndio kabisa. Tope hakupitiki huku. Hiyo ni kama msikiti huu unasemekana kama ulijengwa karne ya saba.
karne ya saba.
Karne ya saba, karne ya saba ndio kujengwa kwa msikiti huu hapa, lakini ndio ni mpya karne ya saba.
Karne ya saba. Kwa maana hiyo hata Mtume alikuwa bado hajaenda kugomboa Maka. Ni zamani.
Karne ya saba kashakwenda,
Karne ya 7 Hijiria, baada ya kufa kwake.
Ilikuwa hijiria.
baada ya kufa kashakwenda, sababu jengo tu lililokuwa zamani likitumiwa kwa ibada za watu wakina
Kwa hiyo ndo limetoa mwaga kuta zisianguke.
hizi stay hizi ni mpya hizi, ni kwa juzi hizi wakubwa.
Ndio
Hiyo ni hozi tu ya kawaida ikiingiza maji kutoka kisima chingine kuingiza humu. Kupitia hivi. Sasa hivi ndio hali ilivyo.
hali
Seha tuli. Seha tuli. Huu ndio msikiti ni mpya kwa mujibu wa misikiti.
na huu ndo mfereji wa kutilia maji kwenye
Mfereji wa kutia maji kwenye hichi kisima. Mwisho hapa kinachofaidika ndio huu baada ya kuwa msikiti huu.
kisima kimo humu humu msikitini. Hati za Kiirani kama zile za msikiti wa Kizimkazi, lakini Wamarekani washauvunja.
Hivi ndio ilivyo.
Okay. Kwa hii ile kule ilikuwa ndo membari au sio?
Ile kule membari haikuwa hiyo. Kuna hadithi kubwa tu kama hiyo, ilikuwa ni sehemu tu ya kuadhinia, kwa sababu ilikuwa panda panda hapo sehemu kuadhinia. Siku hizo hakuna maiki.
Kwenye mnara juu sauti ifike mbali.
Sauti ifike mbali, siku hizo hakuna maiki, siku hizo ilikuwa kama kawaida.
Misikiti ya kizamani ndio ilikuwa mtu mwadhini anapanda juu
Kweli.
akipiga hayya ala sala
Naipeleka.
inaenda mbele.
Ikiwa wakipanda
Ehe.
juu leo mwatumia mic weda hiyo.
Kweli sawa. Lakini zamani watu walikuwa wakienda safari zao kwa punda, na sasa hivi tuna punda na magari hapo.
Sasa hivi na sifa ya huo msikiti ilikuwa ndio haukuwa na paa.
Ah bwana, tunarejesha maendeleo ya Uislamu.
Hizi ni nguzo za kuzuilia tu bimu ya juu hiyo.
Okay.
Au juu ilikuwa haukuwezekwa, basi kwa umeweka tu kama simenti hiyo. Sasa ilipovunjika ndio yote dongo likabwa ndani humu, tukatoa dongo humu kwa sababu ilikuwa imefika hapa, hizi ilipoporomoko ya juu ile ilikuwa imefika hapa. Sasa tukatoa hivyo ili kuweka mazingira yawe hivi.
Na hapa kulikuwa na ukuta kama vile
Na hapa ni nyumba kamili, ni hizo ni zake nguzo hizo hizo ni nguzo hizo.
hizi nguzo.
Ilikuwa zimezuia ukuta huo.
Anaambia.
So, hapa basi ilikuwa tulipofanya ulipea utafiti kutafuta kufukua ambapo tufika foundation yenyewe inajengeka. Hiyo ni hozi Na hapo pwani bado ipo hozi nyingine hapo, lakini hiyo ishakatika kwa sababu maji yasogea sana juu.
Yule ananiambia kampatia ikiwa ile vanishing mwenye shilingi ngapi?
Ndio maana serikali ikaamua kwa kuhifadhi haya, basi itengeneze ukuta kutoka chini huko kwa kudhibiti bahari ipungue mporomoko hapa, kuchukua nafasi, kwa sababu ilikuwa nafasi kubwa sana, kwa sababu moto ulikuwa juu humu.
Sasa
Na maji yakitoka
utafanya
Inaonyesha maana miti ndio ile ilikuwemo.
vizuri, basi wanakuta mpaka foundation kule zimo humo. Kama ukuta ukichawanyika, kama upepo wa kaskazi ukija kuchawanya, basi wakutia partition ya jengo vizuri tu humo moto humo, kwa sababu haya makuta yaliyopo hapa yote yanateremkia mpaka chini huko. Hiyo ndio hali ilivyo. Visima vyote hivi vina maji na bahari ipo hapa na maji yako baridi sana, kwa sababu ni kisima mashallah cha kawaida, maji yaliyomo ni baridi mno. Humu mna maji na sistimu yake matamu sana, sistimu yake ya jengo ilikuwa ni hivi hivi ilivyo.
Matamu.
Hiki ni kisima, maji yaliyomo yamefanya utandu kwa sababu hayatekwi, ukiamua kuyateka ni meupe kama maji mengine, haya harufu ya baridi. Hata chumvi linafika hapa, lakini maji hayachukui chumvi hapa. Chumvi inafika mpaka hapa. Sasa mjengo huu ndio mjengo uliokuwepo hapo zamani, kwa sababu hii njia hii ni njia ambayo kwa yapeleka bwana hozi hapo, wakimwaga hapo wenyewe watakutumia kutia kwenye hozi hiyo hapo. Basi ni system njia iko karibu mbomoka karibuni hivi, lakini kwa imepinda pana hozi, hozi iko mbele hapo kidogo.
Wananchi wanachota.
Watu wanateka hapa, wanaingiza kwenye, siku kuna bomba, wanatengeneza mtaro tu, wanaingia kwenye hozi chini huko. Kwa wale ambao kwa watumia maji kwa maji ya kufulia, basi nilikuwa wenyewe wanatia maji kwenye kihozi chao kidogo hicho, wanamwaga uchafu wenyewe, wateka pale, watia humu na usalama kabisa, ingia kwenye hozi, ipo hozi chini hapo hivyo. Na sasa kukifukua hichi kisima mpaka leo kapatikana haya maji, ni baridi mno, ni baridi halafu ni meupe sana na ni mazuri mazuri hasa.
Nani mazuri.
Kwa lugha safi ni maji safi na salama.
Naam. Sasa hivi kwenye utalii watu wana tabu, watu kile pale karibu kile pale wakija kule, lakini ukiamua kutaka huku basi ni sawa sawa tu yale pale na haya hapa.
Kwa hiyo kuna mbinu gani hapo itafanywa? Itatoa pampo, itafanya
Hichi sasa hivi kama kidogo ni maonesho, maji bali maji hapo ni maonesho tu sasa hapo. Sasa maji hapo mengi, na kama maji hayapo mengi basi hiyo hizi ni nyumba tu za kawaida. Lakini hapa ni watu makusudi, watu makusudia kujenga nyumba hizi. Ni nyumba hizi. Hizi nyumba kuwa na vyoo ndani. Hicho chumba kina vyoo vya kawaida. Sasa sisi tunaonekana kama wanatoa miujiza miujiza kuwa nyumba jenga nyumba tupatia choo humo. Hapa ni maeneo tu ya vyoo. Hicho ni choo cha kawaida, hiyo ni sehemu ya kuogea, hii ni hifadhi ya maji, ni vyumba vya kawaida. Ni ndani, alafu kuna tundu hapo linaingiza maji kwenye shimo hapo. Baada ya mtu akishaoga mwenyewe kila kitu chamalizia hapo. Tunaona shehe. Sasa tumeigiza watu wala chumba hicho hapo choo hapa ambiwa kwa sijui vipi. Hapana, sisi tumeigiza tu wastaarabu washafanya haya mambo ndani ya karne kwa karne. Sasa sisi tunajiona kama tumewahi.
Hiki huku ni chumba cha kukaa.
Kukaa. Na huo mjengo ulikuwa unaendelea pani sana huo, kwa sababu yote makuta hayo kutoka kwa pani huko hayaona hayo. Yasakatwa ni maji.
Kwa kile kishabaka cha kuwetea chetezo cha kufukizia udi, hiyo cha kujitizamia bibi.
Yako.
Hawakuwa na utamaduni wa kuweka vyoo vikubwa.
Yote ni nyumba hiyo, ukifuata utakuta zote zimekwenda huko, lakini ndio maji yasikuwa sehemu yake, alafu hivyo ndio vilivyokuwa. Kuna vyoo na hiki kilikuwa ni choo cha kawaida.
public hicho.
Pengine kuna vyoo vingine vya bibi na bwana, hamuingii mtu mwenyewe, kuna vyoo vingine tena
Baba sote.
hata nikaenda mia tena ambaye chooni pele huko, lakini wenyewe choo chao ukienda tamani ulale wanavyovitunza. Halafu kitu kingine alikuwa akijivunia
Na hiki choo
Hichi cha au kwa sababu yangu ndio
ni choo. Halafu
utampata.
tutakutia vingine visima vya nyumba nyingine, bado visima vipo.
Kwa hiyo na utamaduni wa visima sasa hivi kumbe hatukuanza sie uko zamani.
Tena tuna jambo geni.
Kwamba ndani ya nyumba kila mtu ana kisima chake katika nyumba.
Choo na choo chake. Hiki ni choo kama kawaida, na hozi hii
ya maji ya chooni,
ya maji ya chooni. Hakuna matenki siku hizo,
wala hakuna pipe.
hakuna pipe. Kwa hivyo mtu anajipeleka mwenyewe tu, hozi ya kawaida. Sasa hapa wale watu wale wataalamu wa kubuni, sijui kama vipi Ni sehemu ya kuoshea maiti, ni sehemu ya kuoshea maiti. Wanatumia hapo, maji yanaingiza kwenye shimo. Shimo ni kubwa sana hili, ni kubwa sana hili shimo. Mbiti unaota huu ndio unafunga hilo shimo tu, sababu huwe kwa ndio haupo kwa ndani mbomu. Sasa hii ni sehemu ya kuoshea maiti, wakitia maji humo, haoshwa maiti hapa, kila kitu, mpaka maiti akitoka hapa apelekwa msikitini kwa ajili ya kutengenezwa, kuswaliwa na kuja mazikoni, kuja zikwa tu hapa.
Kwa hiyo hawakuwa kama
Ndio mambo ya majikoni, mambo ya bomani bomani huko mavyoni mavyoni. Msikiti mwingine huko juu pale, huu mkongwe
Huo ndo mkongwe zaidi.
zaidi kuliko huu hapa, kwa sababu ile jengo hilo lilijengwa toka itakuwa ni watu wa Nabii Isa ilijenga ile jengo. Na tulipokwenda kule juu kufanya utafiti mwaka 1924, eneo moja huko maiti saba, sekleta zile saba hapa pale pale, tulipima eneo tu hivi tukatofukua hapo tukakutia saba, tukakutia saba, kilichotuajabisha sisi, lakini uso unaelekea chini, wamefunikizwa hivi kidogo hivi juu, uso unaelekea hivi hivi hivi
Ya kwenda kabisa tu mpaka kuja Mtume miaka mita.
Wamelala kifudifudi.
kama kawaida, kifudifudi. Ehe, tukaziangalia tukazifukua saba na kuzidi tusifukue tena tena ilikuwa kubwa, tukazipata nyingine ziko safi mpaka miguu mpaka mifupa mikono ilikufa, mishipa tu ndio haimo, lakini mifupa hii unajua kama huu ni mkono, hili ni kichwa, huu ni mgongo, hamna manyama, mifupa yote iko kamili, lakini nyuso zinaelekea chini.
Magozi hamna manyama
Tukaanza kuulizana ulizana hapo sie kwa sie, lakini ule mzungu akatuweka sawa, kwa sababu ni mtafiti, ni mwalimu mkuu wa chuo kikuu Marekani utafiti.
Ndio mila yao wa Shirazi.
Asema hii ni tofauti na kitabu kilichokitumika na kitabu hichi. Kama sikuharibu mazingira, tutaenda kufukua
16 ndo limefanyiwa repair.
kwa sababu ilikuwa mambo ya saruji kipindi chao ilikuwa hamna. Sasa hii ni saruji ya kawaida hii. Baada ya kuona tu wazungu kama mambo watakaporomoka poromoka na wao wajitajwe, basi ikafikia hapa, wakaja wakaweka saruji, wakaandika hii ni repair. Kwa wakati huo ili jengo lishatangulia kwa miaka, kwa sababu hata mie tu kufahamu na babu, basi ilikuwa huku kuja si rahisi, kwa sababu ilikuwa kuna mimti mikubwa sana. Hii mijikungu hii ilikuwa ipo kunatisha, alafu na mivule ilikuwa katika kipande utakacho kwenda juu.
Kunatisha.
Mivule ilikuwepo mingi sana hapa na mikungu. Mimi nalifahamu kwa akili yangu kabisa hiyo. Tunapaswa hapa wanasema na kuvutiana, hakuna chainsaw kabisa.
Jambeni.
Jambeni, basi mivule ilikuwa ikatwa mapande hapa. Sasa ikapotea na hii mikungu yote ilikuwa iko mingi sana hapa. Hiyo
Historia ya kaburi hilo likoje shi?
hili kaburi kuna kauli mbili ambazo sijui tuanzie ipi. Ukisema hivi
Anza moja alafu utupe nyingine katika kaulaini.
ukisema kauli iliyovuma sana, ambayo mimi akilini mwangu haingii sana hiyo kauli kwa kipindi hiki, lakini imevuma sana kama hili laitwa kaburi la Mwanamwali, kaburi la Mwanamwali hili laitwa. Lakini ukifuatilia sana ilikuwaje, tukipata hadithi hii na wanaitoa hii, hiyo ni kila kama hapa watu waliokuwa hapa na watu waliokuwa hapo Chanja Mjawiri ilikuwa ni ndugu. Watu waliokuwa hapo hapa na waliokuwa wa Chanjala, sio Chanja Mjawiri, Chanjaa la Mjawiri, Chanjaa la Mjawiri.
Na Mjawiri. Okay.
Sasa ndio kata ndio Chanja Mjawiri. Sasa huyu binti huyu asili yake ni kule ubabani, umamani ni huku.
Chanja Mjawiri.
Kwa hivyo inasemekana kama alipofanya vituko fulani vya kupata ujauzito, basi akatoka kule akakimbilia umamani, kwa sababu kule hana raha ubabani, mama hakatai mtu, ikabidisha aje hapa na mauti yakamfika huku maeneo haya hapa. Ukitenga huko pwani kuna utasi mmoja hivi wa fukwe kwaitwa kwa Mwanamwali. Kila wasema kama maisha yake yote yapokuwa bado hai akina kishinda huko, kabla hakuja kuwa na bahari. Ni chochoro tu angejiweka kiasi ya kuwa kujiuliza kamfanya nini, kujijutia. Akafikwa na umauti na akazikwa hapa, kwa huu mnara kama ni kumbukumbu yake. Baada ya kupata ujauzito hakulifurahia hilo jambo, hakulipigia kibwebwe, hakulivalia njuga kama nishazaa kama za watu wengine. Yeye alikuwa mpaka mauti akamfika huku akiwa na ujauzito, hata kama ni mdogo sana, lakini akazikwa hapa, akaitwa kumbukumbu.
Kwa hiyo kafa hajajifungua.
Akafa hajajifungua, akazikwa hapa. Hii ni moja ni
ambayo ndio hivi ndio sahihi sasa.
Ambayo ya kila hiyo ya kila alafu, lakini ni kuwa kuna makaburi matukufu ambayo watu waambie ni lipi halijajulikana, kwa sababu kuna kauli ya kuwa nani sahaba mmoja aliyeitwa Jafar alikufa hapa.
Tuelezee kwanza.
Rasi Mkumbuu katika masahaba waliokuja wa zamani hao kupeleka dini huku kutoka Madina moja kwa moja. Huyo Akil Jafari alikufa hapa Mkumbuu, akaondoka ndugu yake yeye akarudi. Alipofika kule pia na mtume naye hayuko tena, kwa sababu aliondoka utawala wa mtume pale ilipotangazwa dini, kila mmoja nguvu yake basi
Balighu anni walau aya
apeleke. Basi wao walikuja hapa, naam, basi hao walikuja hapa wakayafanya hiyo kazi kwa kujua kama wenzetu wako huko washatangulia, kwa sababu wako watu walitangulia zamani kabla ya wao.
waliyuballighu shahidu minkum alghaiba.
Akina Nabii Isa kundi lake hilo walikuja huko. Sasa walipokuja kulipeleka hiyo dini hapa, mmoja akafika na umauti hapa. Kama ni mauti akafika umauti hapa, kaburi lake ni lipi? Swala liko hivi. Sasa hiyo kaburi kila mmoja anasema tu halijulikani ni lipi.
Halijulikani.
Wakija ndugu zetu kutoka bara Hindi, wanakuja sana Wahindi hapa. Wakija hapa wao wajia hilo tu, wajia hilo. Sasa nataka tujue tu kaburi ya Jafari iko wapi? Naambia bwana, hilo jambo tuambie ninyi mlio wasomi zaidi huko, mtupe alama, kwa sababu watu wanakuja hapa kwa alama.
Tupeni location.
Watu wanakuja hapa kwa alama, watu wanakuja wazungu hapa, ala hatuulizisie mambo mengine, wanakuja wanatoa karatasi zao wanaelekeza. Kama Dr. Makihota alipokuja kuja na karatasi yatoka kama hivi, kuna majengo tu hapa, hatujui tueleze vipi. Kwa hivyo nyinyi fanyeni utafiti wenu wa karatasi zenu, alafu mtuambie kama kaburi ni hii hapa, tuzidi kuitunza kama mnavyotunza nyingine, kwa sababu tunajua zote kaburi ni kaburi za masahaba.
Na je, Jafar alikuwa Muhindi?
Jafar ni mtu huko, ni watu wa wao Makureishi.
Mwarabu.
Sasa Wahindi wanajua tu ile ladha ya dini, kwa hivyo wao wakija hapa wanakuja hapa sana.
Wapakistani hao mara nyingi.
Jafar ni miongoni mwa Makureishi waliotoka huko, kwa sababu ni msafara mkubwa uliopita huo.
Na shida kubwa kinachoonyesha pengine hapa yalifanyika maajabu mengi. Inawezekana vipo vitabu vya historia, kumbukumbu, lakini tena pengine yakapotezwa.
Ulikapotezwa.
Na
Hao ndio alisoma haya mambo sana. Akiitwa Sija ni Mtumbatu, alikuja mimi hapa akaniweka kikao kabisa, akanisomesha namna ya hapa, namna ilivyoingiwa hii Pemba mpaka ikawa hii Pemba iko hivi, Rasi Mkumbuu, Tumbe, Chwaka kule Tumbe, halafu kuna Kichokochwe, Fundo, Misali.
Fundo.
Huyo aliniweka kitako mimi kama ni mtu na akili vizuri ya kuhifadhi mambo, basi ningekuwa mimi najua sana, lakini memory yangu haishiki mie.
Na mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka tumepata historia hapa kwa mujibu wa mtu ambaye anahusika na maeneo haya, Sheikh Mselem. Katika historia hii tumepata ya Rasi Mkumbuu, labda Waislamu wajifunze nini kwa mujibu wa historia ya Kiislamu, kwamba tumeambiwa kwamba hapa wale walifika wa Shirazi ambao ni Wahindi au Wairani ambao walifika hapa na kuishi katika kijiji hichi.
Irani.
Labda katika swala hili Waislamu tujifunze nini hasa?
Tunachojifunza kwa mujibu wa ufahamu wangu kutokana na maelezo mafupi ya mwenyeji wetu aliyotupa hapa ni kwamba tangu miaka hiyo ya karne ya 7 baada ya kuondoka mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanafanya juhudi ya dini. Wamesafiri wakatembea maeneo mbalimbali na maeneo mengine wakafanya maskani, wamependa wakahamia. Kwa hiyo athari za kuwepo kwao zinaonekana mpaka hivi sasa. Tumetembea makaburi ambapo wengine wamefia hapa wakazikwa hapa. Athari ya magofu ya majumba yao waliokuwa wanaishi tumeyakuta, na athari zinazoashiria mila na utamaduni waliokuwa nao watu wa hapa. Na pia tunajifunza kwamba walikuwa ni watu makini wa kutunza mazingira. Wamepanda miti kama tulivyoambiwa, eneo hili walihamia baada ya eneo la kwanza walilokuwa wanaishi watu kuvamiwa na bahari na likazama, lakini wakapanda huku juu ambako kulikuwa ni uwanda mtupu hauna chochote, wakaimarisha, wakapanda miti, wakajenga majengo, msikiti mkongwe kama vile. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba wenzetu walikuwa wanathamini sana dini na wanafanya juhudi kubwa ya kutosha kwenye dini. Ingawaje ni Wairani, lakini baada ya wakati huo karne ya 7 Irani ilikuwa tayari imeshasheheni Uislamu na watu walitoka wakasambaza dini wakafika huku kwetu. Hayo ndio niliyofahamu kwa ufupi.
Mtazamaji, hayo ndio maelezo ya Sheikh Mselem kwa ufupi kwa mujibu wa kila alichokipata kupitia Rasi Mkumbuu, ambapo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia historia ya Kiislamu. Au Waislamu tujifunze tu kwamba Waislamu walicholetwa duniani ni kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, ni kuitangaza haki ili kila mmoja afikiwe na Uislamu. Ndicho ambacho kimesababisha watu kutoka Irani kufika ndani ya kisiwa cha Pemba katika maeneo ya Mkumbuu Ndagoni, huku katika eneo la Chake Chake. Ni mbali kabisa kutoka huko Barabara kuu hadi kufika huko ni takriban kilomita 7. Barabara yake si mzuri, ni barabara ambayo haiko vizuri, lakini kihistoria ndio hivyo. Walifika hapa ndugu zetu kutoka Irani kwa ajili ya Uislamu, na si eneo hili tu, bali kuna eneo ambalo nakuonyesha picha sasa mbele ya hapa, yani ukitoka hapa kwa mbele kidogo ipo athari nyingine ya majengo ya misikiti. Kama tulivyoambiwa kwamba awali kabisa mji hasa wa hao wa Irani ambao walifika hapa Ras Mkumbuu ulikuwa katika sehemu ya bahari ambayo nakuonyesha kabla kile kisiwa ama miti ambayo unaiona kule mbele. Hapa katikati hapo ndipo ambapo ulikuwa mji wa mwanzo kabisa, lakini bahari imekula, na baada ya kula bahari basi wao wazee wakaondoka hapa kuja huku juu tena kujenga, kuimarisha majengo yao ambayo waliimarisha. Uislamu ni dini ya haki, na hapa kinaonekana wazi kwamba si watu wote ambao walifika hapa, bali waliofika hapa ni Waislamu kutoka dini ya Kiislamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa vipi, hajapatikana mdudu?
Hajapatikana. Mimi naamka na mambo mengine. Hajapatikana.
Hapa ndo mwisho wa safari yetu, na sasa ni kwa ajili ya maandalizi ya kurudi katika maeneo mengine ili harakati ziendelee. Ni ziara maalum hii ya kwenda katika vijiji mbalimbali kwa ajili ya kufikisha dini, kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Tabaraka.